Ukisoma katika chuo chetu cha cherehani ambao ndio hao mmeona tumewapa vyeti, ukimaliza ukiondoka hapa tunakuwezesha na cherehani yako. Hii ni kichwa cha cherehani, vitu hivyo vingine viko hapo ndani. Kwa hivyo utaenda nyumbani na cherehani yako imekamilika, uende ukafanye kazi nyumbani. Hapa wanasoma watoto ambao labda alibahatika akakosa kwenda darasa la form 1 ama akamaliza form 4. Badala ya kuolewa, mlete hapa kwanza apate ujuzi. Hapa tunawapa ujuzi bure, hakuna ada wanalipa, hakuna pesa naitishwa labda za mavazi, kwa sababu tunataka wajue kushona, na kwa hivyo tunawaambia mje na pesa za kununua material, wanaweza kushona. Si unaona vile wameng'ara wale wasichana wako pale, hizo nguo ndio wamejitengenezea. Kwa hivyo tuna zile hela ambazo mnaitishwa hapa sio za bweni, sio za chakula, sio cha walimu, lakini ni zao wenyewe waweze kuvalia vizuri wakiwa hapa, wana sare na waweze kuwa vizuri. Kwa hivyo hapa wanasomeshwa bure, hakuna kitu unalipa, kuanzia waingie mpaka watoke, na wakitoka tunawapa cherehani yake, anaondoka na anaenda kubarikiwa kule nyumbani, anaibeba. Na sasa wale ambao wamekamilisha siku ya leo ndio nataka kuwaita ili waweze kubeba cherehani zao kwa sababu ziko tayari. Wa kwanza ambaye ataka kuja kuchukua, tutachukua kwa haraka haraka. Mama John ili wapatie hizi cherehani kwa jina la Yesu. Ukiwa na mama cherehani yuko wapi? Mama Elizabeth John, ili muweze kupeana hizi cherehani kwa wahusika haraka haraka. Nitakuita, nikikuita uje haraka, na yule mtu ambaye atakusaidia utachukua cherehani yako utaiweka pale, alafu vitu vyake vyote viko ndani. Utarudi kule ofisini, mtaweza kushughulika na bwana na matron wetu pale na secretary, watakupatia hizo zingine na Mungu atawabariki. Wa kwanza ambaye naita ni Loveness Kivuyo. Loveness Kivuyo, njoo haraka. Nyanyua tu, msaidie kunyanyua. Leta hapa. Leta yote yote wataenda leta yote wataenda kusinini kusikagulia mbele. Haina shida hata ikiwa haina jina lako, cherehani ni ile ile. Cherehani ni ile ile, haina shida hata ikiwa haina jina lako, utaenda ili tufanye haraka. Piga picha akipokea ili tuweze kumalizia haraka. Huyo mwingine awe anakuja ni Jennifer Obadia. Jennifer Obadia, harakisha, akifuatiwa na Ana Anaeli. Tutapeana tu chache za kupigwa picha au wengine jamani. Aha, asante sana. Ushike hivyo ili ionekane vizuri. Piga picha akipokea. Ana Anaeli, njoo haraka ili uchukue cherehani yako. Sipora Deoya, njoo haraka uchukue cherehani yako. Wazazi uwe karibu, akitoka hapa akupatie ukae nayo. Chris, okay, huyo Deoya haraka. Spora Deoya yuko wapi? Akifuatiwa na Rema Matayo. Rema Matayo. Kesia yuko wapi? Cyprian? No, Kesia Sipaili, samahani. Akifuatwa na Grace Saidi. Grace Saidi. Spora Amisara Obeni. Veronica Cyprian uko wapi? Veronica Cyprian.
Hosiana Charles. Hosiana, Hosiana. Asaidiwe, asaidiwe hapa. Beatrice Lucas naye karibu. Bibiana anakaribia. Bibiana, chukua yako. Hosiana Charles amechukua? Kama yuko wapi? Amechukua eh? Naomi Gadieli. Kasia Sfaini amechukua? Kasia Sfaini amechukua, sawa. Dori Jackson. Na wa mwisho ni Sara Ombeni. Mungu akubariki. Alright, naona tumemaliza hilo zoezi. Mungu abariki sana.
Asante.
Leta mtoto wako asome. Hawa wametoka wameacha nafasi, kwa hivyo kuna nafasi kama 15 tu ambazo zimebaki, na mtoto wako anaweza kuwa katika hiyo nafasi ili mwakani, mwaka mwingine apate kupata cherehani yake na graduate kama wengine. Chuo cha Biblia nao tuna nafasi chache. Ni kama imebaki kama watu watano ama kama watano, imejaa, imebaki watu kama watano. Hiyo ndio imejaa kwanza hata kuliko hii nyingine. Ikiwa una nafasi, njoo ujiandikishe. Unaweza kumuona bwana nani? Bwana anaitwa nani? Bwana Molel yuko wapi? Pastor Molel kutoka Kenya, yule hapa unaweza kumuona na bwana wanaweza kukuandikisha wawili wako hapo, wanaweza kukuandika na upate kupata nafasi yako katika shule na Mungu atakubariki.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mmepata njaa sana, msiogope, tutakula tu, ni kazi, lazima tuendelee. Nataka kutoa hii kifaa kwa leta haraka kwa yule ambaye anaongoza ili aweze kuendelea. Kuna watu ambao